Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika kipindi chetu Uislamu kwa Hoja. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini niko naye Sheikh Salum Msabah, na hii ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja. Mtazamaji, kipindi cha mwanzo tulizungumzia kubadilisha maumbile kielektroniki. Natarajia umeweza kustafidi, lakini nikuombe tu video hizi na vipindi hivi endelea kushare kwa watu mbalimbali ili tufikishe Uislamu popote pale ambapo tulipo. Na tunajaribu kuangalia maswali ambayo yanaumiza vichwa vya watu duniani, ili tuweze kupata ufafanuzi kutoka kwa mwanazuoni wetu hapa studio. Leo tutakuwa tunaiangalia mimba kutunga mimba kwenye chupa. Mimba kwenye chupa. Mimba kwenye chupa inakuwaje? Basi tumsikilize Sheikh Salum Msabah aweze kutupatia uchambuzi. Lakini kabla ya hapo hatujasalimiana Sheikh.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali gani?
Alhamdulillah. Mada ya juzi alhamdulillah imeleta changamoto nyingi sana na watu wamefahamu kama tulivyosema ni maswali ambayo yanaumiza vichwa.
Haya bwana. Ndio bwana.
Kwa hiyo tayari tumeingiza kitu katika vichwa vya watu mbalimbali na wameshukuru pia kupata maudhui kama hizi
Yaani unataka kuniambia mada ilikuwa dawa?
sana. Laisa alkias.
Dawa ya headache ilikuwa.
Naam, naam.
Haya basi inshallah. Haya, leo umegusia suala la mimba kwenye chupa.
Naam.
Teknolojia imekuwa sasa hivi duniani na wenzetu wanaomiliki teknolojia duniani hasa mataifa magharibi wanajaribu kutumia teknolojia katika kila jambo lenye manufaa na lisilokuwa na manufaa, lenye maadili na lisilokuwa na maadili.
Naam. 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 Naam.
Sasa Waislamu sisi tuna mwongozo, hatuwezi kufanya kila kitu kinachotendeka duniani.
Naam. Naam.
Mengine lazima tuyatizame kwa mtazamo wa Uislamu.
Naam.
Sasa hii habari ya mimba kwenye chupa ni kwamba imefikia sasa hivi science imesogea, inatengeneza kitu sawa na fuko la uzazi la mwanamke, lakini kinakuwa ni kitu tu kimetengenezwa.
Naam.
Kwa Kiswahili tunaweza kukiita chupa, si lazima iwe chupa, inaweza kuwa ni chombo fulani kimetengenezwa, lakini zinawekwa mbegu za mwanamume na mwanamke ndani, halafu zinachukua utaratibu wa kutengeneza mimba mpaka anazaliwa mtoto.
Naam. Naam. Katika hiyo chupa. Kwa hiyo mtoto hakai kwenye tumbo.
Akai kwenye tumbo la mwanamke tena, anakaa kwenye chupa na anakuwa mtoto wa chupa. Sasa hapa ndio sayansi imesogea hapo.
Bila shaka. Naam.
Sasa kwa kuwa imesogea inaleta changamoto kubwa kwenye dini, hasa sisi katika dini ya Kiislamu, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu inatuhukumu katika kila kitendo na kila uamuzi.
Naam.
Lazima tutizame mtazamo wa Uislamu unasemaje juu ya jambo hilo.
Naam.
Sasa wanazuoni wameligusia hili kwamba inategemea ikiwa mbegu zilizotumika ni za mke na mume, hakuna tatizo kubwa, kwa sababu wale hata wasingetumia chupa, wangetumia utaratibu wa kimaumbile, basi ingewezekana sasa kupata mtoto.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukichukua mbegu ya mume na mke ambao wameoana kihalali ukaziweka kwenye chupa, tatizo litakuwa tu ni kwamba hakuhifadhiwa kwenye tumbo la mama yake, amehifadhiwa kwenye hiyo chupa, lakini bado ni mbegu za baba yake na za mama yake ndizo zilizomtengeneza.
Kwa hiyo tuna sasa teknolojia, sijui niseme ni urahisi ambao unaopatikana sasa mama kutokubeba ujauzito, machungu ya ujauzito yanakuwa yako kando kidogo.
Madhumuni kama hayo yanaonekana ndio yaliwapelekea hao waliovumbua hii teknolojia kuitengeneza. Pengine wanawake wa mataifa hayo matajiri walikuwa wanaona kubeba mimba ni dhiki, labda kuzaa huenda sasa zile njia zao za starehe zinatanuka, zinapwaya, labda na sababu hizi na zile wakawa wanapenda kufanya hivyo.
Naam.
Lakini kwa vyovyote, ikiwa mbegu zilizotumika ni za mke na mume, basi mtoto yule atakuwa ni wa halali.
Naam.
Lakini ziko changamoto za kisayansi za mtoto huyo, hakui sawa na anavyokuwa huyo ambaye kazaliwa kwa njia za kimaumbile, sababu chupa si tumbo.
Naam. Naam.
Joto linaloingizwa mle ni la kutengeneza artificial, la mashine, sio joto la maumbile alilopewa mama.
Naam.
Sasa tena hapo napo pana changamoto zake.
Naam.
Lakini jengine, akishazaliwa huyu anataka maziwa. Mama kwa kuwa hajabeba mimba, mchakato wa kutengeneza maziwa kwenye kifua chake haupo.
Haupo.
Kwa hivyo huyu atakuja kunywa maziwa ya kutengeneza masere lake, matoto lake, masere jini na matoto shetani, atakunywa mambo hayo, ajitengeneze mtu wa aina yake. Ziko changamoto, hata afya yake, hata ubongo wake unavyokuwa na fikra zake haziwi sawasawa na binadamu wa kawaida.
Unaweza kujikuta umetengeneza bomu.
Utakuwa umetengeneza bomu tu. Kwa hivyo kwa vyovyote vile Si jambo zuri, lakini haliwezi kuwa haramu ikiwa zitatumika mbegu za mtu ambaye ni mtu na mkewe au mtu na mumewe katika njia halali.
Naam.
Lakini kuna changamoto zake za kiafya, kuna changamoto zake za kisaikolojia, fikra yule mtoto anavyokuwa, hata mwili na mandhari. Unaweza ukawa umetengeneza mtu kama ulivyosema ni adui tu katika jamii, anaweza asiwe na hisia sawa sawa za kibinadamu.
Binadamu.
Lakini inawezekana wakati mwingine watu wawili wameoana, alafu ikawa yule mama hawezi kutunga mimba kupitia fuko lake. Kwa mfano, anaweza kuwa na kansa, saratani ya fuko la uzazi.
Naam.
Sasa haruhusiwi kubeba mimba kwa ile saratani alionayo.
Naam.
Au mtoto akilelewa ndani ya fuko lake la uzazi atakuja kurithi magonjwa kama vile pumu, labda kuna magonjwa mengine ambayo yatatokana na yule mama na mwili wake. Kwa hiyo anajaribu kuepusha, anatengenezwa nje. Zinaweza kuwepo justification, wenyewe wataalamu wanasema sababu za kuhalalisha mambo yale. Sasa zikijitokeza zile, basi sheria haitakuwa na matatizo ya Kiislamu katika jambo hilo.
Naam.
Lakini nje ya sababu zote za msingi za kufanya hivyo, iwe tu ni starehe, wametaka kuona hivyo, wametaka, hapana, hayo hayaturuhusiwa na dini ya Kiislamu. Itachukua msingi wa dharura. Kama kuna dharura basi itaruhusiwa, hakuna dharura haitoruhusiwa kutunga mimba kwenye chupa.
Naam.
Huo ndo msimamo wa dini ya Kiislamu na ndivyo wanavyozungumza wanazuoni. Na tunarudi kule kule, kwa sababu maumbile aliyoyaweka Mwenyezi Mungu tuyafuate yale yale. Ukichukua katika afya, mtu akifanyia operation pengine alikuwa na kansa ya ulimi au nini, anakula vipi? Si atatiwa mirija kwenye pua?
Naam.
Atakula kupitia puani.
Naam.
Au anaweza akatobolewa pengine popote akaingiziwa mrija. Lakini hiyo ni temporary, kwa dharura mpaka lile jambo lake litakapokuwa limepata uvumbuzi.
Naam.
Lakini kulifanyia tabia kwa mtu sasa anatengeneza juice na uji anakunywa kupitia pua, sasa hilo litakuwa tatizo. Kwa hivyo ndugu yangu, ikiwa hakutokuwa na dharura yote hilo halitofaa. Lakini ikitokea dharura kwa mke na mume. Ama kuchukua mbegu kwa mtu baki akaingiza kwa mwanamke ambaye si mkewe, dini ya Kiislamu haikubali. Hiyo itakuwa ni haramu, kwa sababu itakuwa ni matokeo ya zinaa. Maana zinaa inasababisha mtoto anayepatikana bila ndoa.
Naam.
Na hapa kuchukua mbegu kwa mtu mwingine ukaingiza kwa mwingine ambao hawako kwenye ndoa, itakuwa ni kama zinaa, imekaribiana sana na zinaa, kwa maana ya matokeo yake itakuwa ni yale matokeo ya zinaa. Ingawa kitendo cha zinaa hakijapatikana sababu miili haijakutana, lakini mbegu zimeingizwa, sababu inapokutana miili, so mbegu pia zinaingia na mtoto anapatikana wa zinaa.
Naam.
Kwa hivyo na hawa wakichukua mbegu mbali ya mtu ambaye si mume na mwanamke ambaye si mke wa huyu, wakaweka mtoto yule atakuwa ana hukumu za mtoto wa zinaa, ingawa zinaa haikutendeka, kwa sababu ni kuchukua, hawezi kurithi na yule hawezi kuwa wali wake kumwozesha, na mambo yote ambayo yanazungumzwa katika mtoto wa nje ndoa, na haya yatazungumzwa.
Naam. Hawezi kurithi.
Na sasa hivi wanayo tabia. Watu wetu wa nchi za magharibi anaweza kuwa na mkewe, lakini akamwona Mwafrika kikaka smart, amepanda juu sekunde, ana msuli mmoja kama kisiki cha nini cha msolobari. Kwa hivyo anasema mbegu ile inaitaka, anakwenda kununua mbegu, anamuingizia mkewe, anapata mtoto.
Naita.
Si zinaa kwa sababu hawajazini, lakini matokeo yake ni matokeo yale yale zinaa, kwa sababu anapatikana mtoto ambaye mbegu zake hazijatokana na ndoa. Na kwa hivyo dini ya Kiislamu jambo hilo vile vile haikubaliani nalo.
Asante sana mtazamaji wa Al Fatah TV. Huu ndio Uislamu kwa hoja, na Sheikh anaendelea kutupatia hoja za kitaaluma hapa juu ya masuala ambayo yanayoumiza vichwa vya watu duniani. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mtaalamu wetu na mwanazuoni wetu ni Sheikh Salum Msabah. Nikuombe mtazamaji wa Al Fatah TV usikose kuwa nasi tena sehemu nyingine ya kipindi chetu cha Uislamu kwa hoja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.